Tubadilike. Pasipo Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya neno lolote. Tuchukue na mifano ambayo inatokea sana katika ulimwengu huu. Haya yote tunayosumbukia huku duniani ni ya muda tu. Haleluya. Lakini pamoja ni ya muda, lazima tuhitaji kumilikiwa na Mungu. Yakiwa ya muda tuyafurahie. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Haitasaidia lolote lile. Utapata vitu vyote katika ulimwengu huu, alafu mbinguni hauendi. Haisaidii kitu. Haleluya. Pata uponyaji wa Mungu na mbinguni uingie. Endesha BMW, jenga nyumba nzuri na mbinguni uingie. Haleluya. Kuwa na watoto wazuri na mbinguni uingie. Haleluya. Kuwa na amani na mbinguni uingie. Haleluya. Fanya kila jambo every day na mbinguni uingie. Haleluya. Fanya jambo ambalo utahakikisha linakuingiza mbinguni. Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Ongeze Bwana makofi yenye nguvu kabisa. Pata uponyaji kama kina Zakayo. Pata uponyaji kama kina Zakayo, kama kina Bartimayo. Walipata uponyaji na mbinguni wakaingia. Haleluya. Walipata uponyaji na mbinguni waliingia. Haleluya. Kina Zakayo walirudisha mali na za watu na wakaketi pamoja na Jehova aliye hai. Bwana Yesu asaidie sana. Sasa wewe omba Mungu akubariki utoke barazani pa wenye midhaa. Haleluya. Na mbingu ione na ukang'anie ule uponyaji. Haleluya. Ongeze tena Bwana makofi yenye nguvu kabisa. Ongeza tena Yesu makofi yenye mamlaka kabisa. Anasema mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana. Maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya lolote. Na ni kweli, pasipo Mwenyezi Mungu hatuwezi kulinda uponyaji ambao tutapata. Hatuwezi kufanya lolote. Hatuwezi kufanya lolote. Pasipo Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote. Hatuwezi kuwa na furaha yoyote. Haleluya. Naongea na watu hapa. Pasipo Mwenyezi Mungu hatuwezi kufanya lolote. Na ndio maana akasema tusisumbukie nini? Kesho. Kesho itafanya, itajisumbukia yenyewe. Ukiwa na amani, ukiwa na furaha, ukiwa mtenda mema, hauna haja ya kuuliza maswali mengi mengi ndani ya moyo wako. Haleluya. Bwana Yesu Kristo ataishughulikia kesho yako. Haleluya. Hebu ongeza makofi kwa Yesu. Haijalishi ni unaumwa, haijalishi ukoje, acha dhambi, Yesu atakutetea. Ukiacha dhambi na kumkumbusha Mungu matendo yako, ukiacha dhambi na ukamkumbusha Mungu matendo yako, atakuzidishia maisha ya kuishi. Haleluya. Atakuzidishia miaka. Haleluya. Ezekia alimkumbusha Mungu, si ndio jamani? Bwana Yesu asaidie sana. Baada ya kupata habari kutoka kwa nabii Isaya ya kwamba siku zako za kuishi zinahesabika. Haleluya. Akasema hapana. Akageuka, akamwomba Mungu, akamkumbusha Bwana, tazama, Bwana angalia, Bwana sema. Je, una lipi la kumkumbusha Mungu katika nyakati zako za vita? Una lipi la kumkumbusha Mungu lililo jema mbele zake katika nyakati zako za mapito? Haleluya. Bwana Yesu atusaidie sana. Sasa tumeamua leo kufika katika himaya hii. Hebu badilika, anza hatua mpya ya kimaisha. Haleluya. Ndani yako uwe ni tawi lililozaa. Ndani yako kuwe na mwemko wa kumtukuza Mungu kila siku. Ndani yako kuwe na mwemko wa kumhifadhi Bwana Yesu every day. Haleluya. Bwana Yesu asaidie sana. Ndani yako kuwe na chemchemi kila siku ya kutamani kumwabudu na kumwomba Mungu. Haleluya. Kusiwe na matamanio Ya kutaka tu miujiza yake kila siku, wakati ndani ya moyo wako hujasubutu kuweka hata chemchemu yake katika maisha yako. Haleluya. Tutoke kuhitaji miujiza, tuhitaji uponyaji na kumhifadhi Mungu ndani yetu. Miujiza ipo. Haleluya. Ukimhifadhi Mungu ndani yako kwa kuikataa dhambi kila siku, kwako wewe ni ya miujiza. Haleluya. Ongeze Bwana makofi yenye